Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri kabisa.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, uwanja gani mgumu mnapokwenda kuchezea?
Meja Isamuhyo.
Mwepesi?
KMC.
KMC, kwa sababu ni nyumbani.
Nyumbani, lakini pia tuna train sana hapa. Kwa hiyo the more una train hapa, kuna tabia zile za kimpira wachezaji wanakuwa wanazimaster ukiwa una train sana hapa.
Timu, mechi ngumu ambayo unaikumbuka toka umeingia Young Africans?
Mechi ngumu. Toka nimeingia Yanga, mechi ngumu.
Yoyote.
Toka nimeingia Yanga mechi ngumu, mechi na Al Hilal Omdurman Champions League kwa Mkapa.
Champions League pale kwa Mkapa pale.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Mechi nyepesi?
Mechi nyepesi, kwenye mpira hamna mechi nyepesi, ni kuwakosea heshima wapinzani, lakini mechi ambayo nilienjoy niseme kwamba domination ya team na kila kitu ni mechi dhidi ya Rivers away, CAF Confederation tulioshinda goli 2-0. Ile mechi nilienjoy tactical awareness ya wachezaji, transition, Mayele, Mwamnyeto alitoa assist ile mechi kama nakumbuka. Ile game nilienjoy sana, yes.
Nakumbuka vizuri. Msimu huu yanafungwa magoli mengi mazuri sana ya kideoni. Nipe moja.
So far goli zuri zaidi ni la Paul Peter, yes, wa JKT Tanzania.
Kupita.
Goli namba 2 ni Clatous Chota Chama alowafunga Yanga kwenye mechi ya ligi. Namba 3 ni goli alofunga yule mchezaji wa Fountain Gate.
Mabadi ama ni
Yes, toka hapa katikati, si uwanja huu, ni uwanja huu.
uwanja huu
Alitoka hapa, yes. Akafanya tukio mpaka pale akafunga Fountain Gate. Tumia hayo ndio magoli matatu bora mpaka sasa hivi. Na uhakika mechi ambazo zimebakia 6, Allan Okello atakuja kufunga saa goli bora la msimu.
Mechi ambayo ulikuwa unajua mnashinda alafu mkafungwa na ilikutoa machozi.
Kulia toka nimekuja Yanga, mechi ambayo nimelia, toka nimekuja Yanga. Sijai kulia ile nini na nililia kwa furaha tu mechi na Belouizdad.
Yaani unaumia au una furaha na Belouizdad.
Nilifuria kwa furaha mechi na Belouizdad. Mechi ya goli 4. Sababu ilikuwa ni jambo lisilotarajiwa tukalifanya.
Mina hali Yanga Simba.
Na Alikolo. Umetuambia wenyewe Simba kama ni Kolo.
Simba. Ndio.
Yeah.
Wimbo gani unapenda kusikiliza?
Mombasa.
Mombasa. Hebu imba kidogo.
Hawa watu hawa hivi ni watu wa Mungu hawa, hawana huruma hawa, watanitoa roho yangu. Sasa Mario itakuwaongeze pale kwenye hawa watu tungempa majina sasa.
Anze kuwataja mmoja mmoja.
Weka hapo hawa watu hawa Sofia, hawa watu hawa Mwajuma, hawa watu hawa Tatu, hawa watu hawa tungempa majina Mario, watu ambao wanataka kutoa damu Dar es Salaam hapa.
Sema unajua ALI Kamwe, ingia tu studio.
Yeye kaimba General, wakati General kina Faudhia wapo watu watulivu, kuna kina nani? Kuna kina Shahdiat watu watulivu, kuna kina Salma watu watulivu. Sasa yeye kapiga kwamba hawa watu hawa watu wote in general, angetuambia Mario tuseme majina, ningempa orodha.
In general. Na wewe ni mmoja wapo wanaotaka kuhamia Mombasa. Na unataka kuhamia Mombasa.
Mimi naenda Mombasa tarehe 1 inshallah.
Kuna vyuma.
Naenda Mombasa tarehe 1 inshallah.
Unaenda Mombasa. Lakini sio kwa na unaenda kama kwenda.
Naenda Mombasa. Naenda Mombasa.
Lakini sio unaenda. Sawa. Mchezaji ambaye ni mchangamfu sana kwenye timu yenu.
Sure boy.
Mchangamfu sana. Mpole sana.
Okello.
Mpole sana yule. Mtukutu
Hatuna mtukutu sisi Yanga.
ama mtundu.
Mtundu. Hatuna.
Hamna.
Hatuna.
Sawa, anaipenda kula sana.
Sasa meneja anaonekana nao sana. Meneja anajua, njoo.
Ndio anawajua basi, haina shida.
Njoo mwanangu. Njoo bwana meneja bwana. Wewe utakufungiwa juzi, huyu mfungwa ndio karudi kazini sasa hivi.
Ndio amerudi kazini.
Njoo angalau ujue jue uonekane.
Nimehojiwa, ameshanioji, tushafanya naye.
Sasa hilo swali lilikuwa la huyu mchezaji anapenda kula, akamwambia mimi
Ameshamhoji tayari. Tayari.
Mimi nishamwambia.
sijui.
Mbona nishamwambia?
Basi hiyo meneja na mimi sikai nao sana.
Mimi nataka nijue na wewe pia.
Huyu akae na sisi.
Mimi sikai na timu.
Sawa. Aya, niambie, katika mechi ambazo zimebakia, mechi ipi ambayo unaiona ni ngumu sana kwenye ligi?
Mechi zote ngumu. Zote zibakia ngumu. Sasa hizi mechi ligi ni ngumu sana. Hamna mechi nyepesi.
Kukutana na timu ambayo iko juu ama kukutana na timu ambayo inakaribia kushuka daraja?
Yaani saa hizi hamna hata unafuu ndugu yangu. Wa chini wanataka kufa na mtu, wa juu wanataka kupata sifa na mtu. Kila mechi ngumu. Ndio maana nawaomba sana wana Yanga tuje sana viwanjani kusupport players wetu. Mechi ni ngumu mno sasa hivi.
Michuano gani unaipenda sana? Ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho?
Champions League. Champions League ndo climax. Yeah.
Tunakwenda kwenye World Cup, timu gani?
Brazil. Mwaka huu niko Brazil. Nimemwacha Neymar, nimemwacha Messi akacheza anapochezaga.
Messi.
Sasa hivi nipo na Neymar Junior da Silva.
Sasa wewe unahamahama.
Siamia mimi naleta baraka ya ubingwa.
Neymar, tuko wote timu Brazil wenzangu, tujuane, tutaanza kuandaa ma activities. Sisi ni watu wa heka heka. Kwa timu Brazil nitatengeneza umoja wa Brazil Tanzania. Kina Da Silva humo.
Au kwa sababu wanakaa kijani pale, kakaunjano, wanakaunjano.
Hamna. Ni sababu tu mimi natamani Neymar achukue kombe la dunia mwaka huu. Kwa hiyo naamini wanaotamani pia wako wengi. Tutalifanya hilo mwaka huu pale Marekani.
Kwa hiyo bila shaka utabiri wako pia unaenda sambamba.
Brazil bingwa. Brazil bingwa.
Neymar anachukua.
Achukua inshallah.
Mchezaji wako bora muda wote hapa Tanzania.
Wa duniani Tanzania yangu bora muda wote Edibily Jonas Lunyamila. Mimi nimemuona Lunyamila ujue yenyewe. Lunyamila nimemuona Edibily Jonas Lunyamila. Mimi nimemuona kwa umri wangu, nimemuona Lunyamila akicheza mpira. Sijui lakini unajua kila mtu ana era yake. Mimi Edibily Jonas hatari. Frank tunaenda?
Asante.
Ndio tunaenda?
Bwana huyo ni Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, nikimuuliza maswali 1 2 3 kuhusiana na timu yake ya Young Africans. Mimi ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Mpenja TV.